Evans Masinde Kakai ambaye ni mgombea wa chama cha UDA ama UDA, ambaye vile vile anatarajia kwamba watatifuana kivumbi na mgombea wa chama cha Ford Kenya. Halikadhalika kuna wale wagombea binafsi na tayari tumeona vile vile wanaendeleza kampeni yao ya siku ya mwisho. Halikadhalika pametokea madai kwamba huenda kuna baadhi ya wagombea ambao wamehusika hasa katika masala yanayofungamanishwa na kutolewa kwa hongo pamoja na mlungula. Hivyo tuliona kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula akitoa wito kwa tume ya IEBC pamoja na wadau husika kuhakikisha kwamba kampeni hii inakuwa yenye uwazi, yenye uhuru, pasina kuhongana kutoka kwa wagombea. Kwa hiyo kutoka hapa tunaenda kwenye chama cha UDA ambayo tunaambiwa kwamba hivi sasa wanaendelea na mkutano kutoka eneo jingine. Basi itasaidia pakubwa katika vile vile kujua je, ratili ya labda eneo hili la Kabuchai itakuwa wapi. Itabainika kwamba labda kupa tu historia ni kwamba mwenda zake James Mukwe Lusweti ambaye alifariki mnamo Disemba, hivyo basi pakatokea nafasi ya sawa wawaniaji kuweza kugombea kiti hiki. Itabainika kwamba imevutia zaidi ya wagombea 8, na tayari tumezungumza na baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, wanasema huenda mbio ikawa ya farasi watatu, lakini ni jambo ambalo tutalibaini, manake hatujajua hasa kina na je, kila wagombea wamefanya jitihada gani ya kuhakikisha kwamba wanavutia upande wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutalifuatilia baadaye. Vile vile tutazungumza na baadhi ya wagombea. Labda nimwite tu jamaa moja hapa, njoo kidogo. Ningependa kujua wewe kama mpigaji kura wa Kabuchai, nini yapi ambayo utakuwa unaangalia, bila kutaja kwamba utapigia nani kura, kwenye sera za viongozi nini utakuwa unaangalia? Zungumza tu, zungumza.
Okay, kwangu mimi ninaona ni kwamba yule mwenye ataweza kuleta maendeleo, ambaye ataweza kujali sisi kama vijana, mwenye ataweza kujali wamama wale wenye wako na shida, haswa wale wamama wenye wamefiwa, wamewachwa na waume wao. Yule mtu ambaye ataangalia masomo ya watoto wetu, wanalipwa aje, wanasoma aje, mambo na CDF anaileta kwa namna gani, huyo ndio tutakuwa tunamkubali hapa chini.
Asante sana. Binafsi yako utakuwa unaangalia nini kwenye kinyang'anyiro hichi? Chakushikia, zungumza tu.
Cha kwanza kama vijana, sisi tunaangalia mambo na vijana tuko nyuma sana, kwa sababu ukiangalia eneo kama hili tuko na ukosefu wa maji, barabara ni iko chini na vitu zingine kama mambo na masomo, mashule zetu hazina vifaa za kutosha na miundo msingi pia bado iko chini.
Angalia juu.
Sasa hiyo ndio vitu tutaangalia kwanza, masomo, maji na barabara. Sawa.
Asante sana. Lofty, umesikia hisia kutoka kwa baadhi ya wakazi wa eneo hili wakisema kwamba ni sera gani watakuwa wanaliangazia. Basi tunatoka hapa tunaendea eneo jingine ili kuhakikisha kwamba vile vile tunawapata wale wagombea na kujua mbivu na mbichi tutakapofika tarehe 4 ni nani hasa ataweza kuvuka utepe na kutoa ushindi wa eneo bunge hili la Kabuchai. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada na urejeshea pale studioni.
Naam, asante Elvis Kosgei pale akiwa katika eneo la Kabuchai. Hatukuachi mpaka utujuze yote yanayoendelea katika eneo lile. Kwingineko, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga anaanza rasmi ziara yake katika eneo la Pwani. Ni ziara kuu hii ikiwa ni kupiga debe mswada wa marekebisho ya katiba BBI, lakini wachambuzi wanasema kwamba ziara yake inalenga kukabiliana na msukumo wa kisiasa ambao unaelekea katika kampeni za naibu rais William Ruto katika eneo hilo. Ziara ya Raila itaanzia katika kaunti ya Taita Taveta na mwandishi wetu wa eneo hilo Hezron Kimari amezungumza na wakazi wa mji wa Voi. Hebu tuwasikilize.
Naam, ikiwa tu ni siku chache baada ya maeneo bunge mengi humu nchini kupitisha mswada wa kuifanyia marekebisho katiba BBI, vile vile ikiwemo kaunti zote sita za pwani ikiwemo kaunti ya Taita Taveta waliweza kupitisha mswada huu wa kufanyia marekebisho katiba. Na leo tutakuwa ndio ziara ya kiongozi ama kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuanza kutembelea kaunti za pwani akianzia hapa kaunti ya Taita Taveta. Na hapa Voi leo nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya wakaazi, pengine watu waweze kutupatia maoni yao ni gani kuhusiana na ujio wa Raila Odinga Hasa pia ikiwa wakati ambapo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amekuwa akipigia debe kwamba ifikapo mwaka 2022 atakuwa anawania nafasi ya urais. Pengine haya ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunataka kusikiza wananchi wa kaunti hii ya Taita Taveta wanazungumziaje swala hili.
Sisi leo katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta tunasubiri kumpokea kinara wa ODM mwenye pia ni mmojawapo wa wale walioleta hili swala la handshake na pia vile vile alioleta mambo ya BBI, Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ya mambo ya kisiasa, nafikiria kwa hivi saizi hatuko katika mambo ya siasa. Siasa itakuja mwakani, lakini kwa saizi our bigger concentration ni tutake kujua ya kuwa sisi kama mojawapo ya zile counties ndogo zaidi zenye hazina watu wengi pia vile vile, lakini ni kubwa kwa eneo vile ilivyokuwa. Tujue na sisi pia katika hii BBI faida kubwa zaidi yenye tunaweza kupata. Sisi kama wawakilishi wodi tayari sisi tumepitia yale mengi yale tuliona katika hiyo mswada huo wa BBI. Lakini mwananchi naye bado ana hamu kutaka kuja kusikia yale mengi zaidi kutoka kwa viongozi wetu wa kitaifa, ili tujue, je, sisi kama Wakenya ni mwelekeo gani tunaanza kuchukua.
Sisi kama vijana tumefurahi sababu BBI imetuangazia sana kama vijana, na kuja kwake ina boost sana na kutia sisi motisha vijana ili tuweze kupitisha hii BBI wakati italetwa katika kwa wananchi. Tatu, chama cha ODM ni chama cha kidemokrasia, kinapeana fursa na mtu yoyote kusimama na kugombea na dhifa yoyote anayetaka. Kama vile tulivyomsikia 001 Ali Hassan Joho kuwa ametangaza azma ya kugombea kiti cha urais na ameshatangaza kuwa atasimama katika tikiti ya ODM. Hiyo ni vyema sababu ni demokrasia na ni chama cha demokrasia, kila mtu ana haki na ruhusa ya kugombania. Lakini sisi delegates ndo tuna majukumu ya kuamua ni nani tutambebesha bendera ili aweze kuongoza tikiti ya chama katika kuwania kiti cha urais.
Pili kabisa, yeye kama kiongozi wa ODM tumemwona akikaa pale kwa miaka kadhaa, na tumeona baadhi ya viongozi wa pwani akina Governor Mombasa Joho wenye wameshatoa kwamba wao watasimama kama marais 2022. Sisi kama vijana wa Ruto tunajua kwamba Ruto atasimama. Kwa hivyo ODM wasipopea Joho nafasi, basi Joho akuje huku tumpee nafasi na pwani tukue ndani ya serikali, kuliko kukaa kwa mtu mwenye anakuja kuzindua miradi na yeye ako na ofisi ya kusimamia miradi na miundo msingi Afrika, na ilhali Taita Taveta hakuna mradi wote wenye anakuja kuzindua leo hii. Kwa hivyo huu ni unafiki tu wa bure. Wacha wazee waende wapumzike.
Joho anataka kuwania urais na tiketi ya ODM. Chama cha ODM ni chama ambacho kina demokrasia. Unapotaka kuwania kiti chochote kile, watu wanaenda kwa mchujo. Kwa hivyo Joho vile ameamua kuwania kiti cha urais, tutaenda kwa mchujo. Kuna Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na pia we are not certain but pia Wycliffe Oparanya alisema kwamba anataka kuwania kiti cha urais. Kwa hiyo wote watapewa nafasi sawa wakaweze kujitetea kwa wale members ambao ni sisi. Mwenye ambaye atakayochukua tikiti ya ODM atakuwa ndo mshika bendera wa chama cha ODM kwa urais.
Na hayo tu ni baadhi ya maoni ya wakazi wa Voi wakizungumzia ziara yake kinara wa chama cha ODM Raila Odinga mkoani Pwani ambayo inaanzia hapa kaunti ya Taita Taveta leo hii. Na hii tu ni baada tu ya siku chache baada ya maeneo bunge mengi kuonekana kupitisha mswada wa BBI. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Asante Kimari kwa taarifa hiyo kutoka Voi. Wanasema akomeapo mwenyeji na mgeni koma papo. Simindo mwenyeji wako. Naomba kutamatisha taarifa za leo mashinani. Shukran za dhati kwa kuwa nami. Atatujalia Mwenyezi Mungu kesho sana wakati kama huu tufanye vivi hivi kukujuza hadi uyajue yote. Brian George ataingia mwendo wa saa 7 na taarifa zetu za News Desk. Mimi naitwa Lofty Matambo. Shukran kwa wote waliofanikisha mpango mzima. Kwa heri, uwe na utazamaji mwema.
This is KTN News.